Unafahamu jinsi ya kufanya makadirio ya mtaji wa biashara ya gesi? Video hii nitaeleza mambo ya kutafakari unapofanya makadirio ya biashara ya mtaji wa biashara ya gesi. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie kwanza mtaji wa biashara ni kitu gani? Mtaji wa biashara ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara ili kukidhi mambo makuu matatu. Kwanza ni fedha ya kuanzisha biashara, pili ni fedha ya kuendesha biashara, na tatu ni fedha ya kununua vifaa mbalimbali vinavyohusiana na biashara. Sasa hebu tuangalie fedha ya kuanzisha biashara ya gesi. Unapofanya makadirio ya mtaji wa kuanzisha biashara ya gesi, inabidi utafakari mambo yafuatayo yanayohusiana na uanzishaji wa biashara. Kuna gharama zifuatazo ambazo inabidi uzitafakari. Kwanza ni kuhusu usajili wa jina la biashara ambapo unafanyika BRELA na gharama yake ni 25,000. Pili ni malipo ya leseni ya biashara ambapo gharama yake kwa wastani ni 200,000. Tatu ni malipo ya awali ya pango ya sehemu utakapoanzia biashara au wengine wanasema fremu ya duka. Nimeweka makisio kama ya shilingi 300,000. Na nne ni gharama zinazohusiana na vitu kama nembo au mabango ya kutangaza hiyo biashara na kadhalika. Nimeweka makisio ya 100,000. Sasa hizi gharama za kuanzisha biashara kwa ujumla wake inakuja shilingi 525,000. Sasa tuangalie gharama za kuendesha biashara ya gesi. Baada ya kufanikiwa kuanzisha biashara ya gesi, sasa utahitaji mtaji wa kuendesha shughuli za biashara ya gesi. Sasa hii ndio iko kwenye gharama za uendeshaji wa biashara ya gesi. Kuna malipo kwa ajili ya bili za maji au umeme pale unapofanyia shughuli zako. Lakini kuna gharama za kununua mitungi ya gesi kutoka kwa wauzaji wa jumla. Nimeweka hapo makisio ya 500,000 za kuanzia. Kuna gharama za usafi sehemu ile unapofanyia shughuli zako, nimeweka kama shilingi 50,000. Kuna gharama mbalimbali za ukarabati wa vifaa zinazoweza kutokea, nimeweka pia 50,000 kwa mwezi. Kuna malipo ya ulinzi, kama utaweka mlinzi, nimeweka 100,000 za mlinzi wa sehemu ya kufanyia biashara. Na kuna malipo ya usafirishaji, wakati mwingine utanunua gesi kutoka kwa wauzaji wa gesi wa jumla au shughuli nyingine nyingine za usafirishaji, nimeweka 100,000. Sasa jumla ya gharama za kuendesha biashara ya gesi inakuja 880,000. Sehemu ya tatu ya mtaji ni fedha zinazohitajika kwa ajili ya manunuzi ya vifaa na miundombinu. Sasa nimeweka gharama ya utengenezaji wa frame, kwa sababu frame unanunua chumba tu au unapangishwa chumba, lakini ndani kuna kuweka frame za mbao, kuna kuweka meza, vitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo gharama yake ya kutengeneza ile frame ikae vizuri ya kuuzia gesi nimeweka 300,000. Kuna gharama za meza, viti na furniture kwa ujumla nimeweka pia 300,000. Na kuna gharama za mizani, labda wakati wa kupima ile mitungi ya gesi na vifaa vingine mbalimbali vinavyohitajika kwa shughuli za gesi, na hii nimeweka gharama ya 500,000. Kwa hiyo hapa jumla itakuja 1,100,000. Sasa jumla ya makisio ya mtaji itajumuisha pesa kwa ajili ya kuanzisha au fedha za kuanzisha biashara, fedha za kuendesha biashara, na fedha za kununua vifaa na miundombinu. Sasa kwa makisio niliyofanya, ukijumlisha hizo zote zinakuja 2,505,000. Sasa inabidi tuweke hela ya akiba, kunaweza ukatokea dharura hapa na pale. Kwa hiyo nimeweka dharura kama shilingi 300,000. Kwa hiyo jumla ya fedha yote kwa ajili ya mtaji na kwa ajili ya dharura inakuja 2,805,000. Na hiyo nimeonyesha kwenye picha inayofuatia, nimeweka mchanganuo wa hizo gharama zote. Kwa hiyo karibu uangalie huo mchanganuo. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kufanya makisio ya kukadiria mtaji wa biashara ya gesi. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.